Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na jioni hii hapa basi tuanzie pale Budapest ambapo tunaambia kwamba viongozi wa EU wamekutana Budapest. Vita vya Ukraine pamoja na Mashariki ya Kati kujadiliwa na viongozi wa Umoja wa Ulaya katika mkutano wao wa kilele usio rasmi. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wako Budapest ambao wamekutana katika mkutano wa kilele usio rasmi kutafuta njia za kuimarisha mikakati yao ya ushindani mbele ya Marekani pamoja na China. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban, ambaye nchi yake ndiyo mwenyekiti wa sasa wa Umoja wa Ulaya, ametabiri kwamba yatashuhudiwa mabadiliko makubwa ulimwenguni, tena ya haraka kuliko ambavyo inavyofikiriwa baada ya Donald Trump kushinda uchaguzi wa urais nchini Marekani, na hivyo amesisitiza kwamba Ulaya inabidi itazame ukweli huu na kuchukua hatua zaidi. Kuna makubaliano kwamba Ulaya inapaswa kuchukua dhima kubwa katika suala ambalo linahusu amani yake na mustakabali pamoja na usalama wake wenyewe, na hata kujihusisha yenyewe moja kwa moja, na hatupaswi kuwategemea Wamarekani kutusaidia. Orban aliyazungumza hayo siku ya jana akiwa na waziri mkuu wa Albania baada ya mkutano wa jumuiya ya kisiasa ya Ulaya ambako takriban viongozi 50 wa Ulaya wamekutana hii leo Ijumaa, kabla ya mkutano wa kilele usiokuwa rasmi wa viongozi wa Ulaya. Orban amekiambia kituo cha redio katika serikali nchini Hungary kwamba Marekani chini ya Donald Trump itaachana na vita vya Ukraine na hapana shaka Ulaya haiwezi kufadhili peke yake vita hivyo. Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani, baada ya kuzungumza na viongozi wengine katika Umoja wa Ulaya katika mkutano huo wa kilele usio rasmi, amesema viongozi wa Ulaya wataendelea kufanya kazi vizuri na rais wa Marekani, huku pia akiongeza kwamba Umoja wa Ulaya unapaswa kubakia thabiti kabisa kuhusiana na vita ambavyo vimeshuhudiwa Ulaya pamoja na Mashariki ya Kati. Washirika wa Umoja wa Ulaya katika jumuiya ya NATO wanatarajia kumshawishi Trump kwamba ikiwa atasaidia kusimamia hotuba yoyote ya kufikiwa amani, basi inapaswa kufanyika kwa kuzingatia msimamo wa kuonyesha nguvu katika pande zote mbili, Ukraine pamoja na Marekani. Mkutano huo wa Budapest wa leo Ijumaa unataka pia kutafuta njia ya kuimarisha ushirikiano na ushindani wa jumuiya hiyo mbele ya macho ya Marekani pamoja na China. Umoja huo wa Ulaya kwa muda mrefu umekuwa ukihangaika pamoja na suala la ukuaji wa uchumi tangu liliposhuhudiwa janga la COVID-19 na athari za kupanda kwa gharama ya nishati kulikotokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Wanasema kurudi tena madarakani kwa Donald Trump kumeibua upya dharura ya kukubaliana na changamoto hiyo. Tayari Trump ameshasema kwamba atapandisha ushuru pamoja na hadi asilimia 10 mpaka 20 katika bidhaa kutoka nje. Trump pia amesema kwamba Marekani imekuwa ikiangalia sio tu kwa jicho la usawa na Umoja wa Ulaya pamoja na washirika wengine katika biashara. Kadhalika, mkutano huo ambao umefanyika katika uwanja wa michezo wa Puskás mjini Budapest, anakuambia utajadili uchaguzi wa hivi karibuni huko Georgia na uamuzi wa Israeli kwa kulipiga marufuku shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi la Kipalestina la UNRWA. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kule mjini Budapest, mpenzi mtazamaji, tunaambia kwamba kule China madaktari wa uzazi wamesema kwamba wanahofia kupungua kwa idadi ya watoto kila mwaka. Dr. Chen amekuwa akifanya kazi katika idara ya uzazi ya hospitali moja nchini Uchina tangu mapema mwaka wa 2020 na sasa amepangiwa hospitali ya mama pamoja na watoto katika manispaa huko Henan. Katika miaka michache iliyopita, anasema idadi ya watoto ambao wanazaliwa imepungua hatua kwa hatua, na ameshuhudia mchakato wa uzazi wa Kichina ukiingia pole pole wakati wa baridi kali, huku idadi ya watoto wachanga ikipungua zaidi. Alikumbuka kwamba sera ya watoto wawili ilipoanzishwa bado alikuwa ni mwanafunzi wa udaktari. Wakati huo alikuwa na hamu kuu ya kuwa mwanafunzi katika masuala ya uzazi, na alifikiri kwamba sera hiyo ilikuwa ni ya haki na ilikuja tu kwa muda.
Mnamo mwaka wa 2016 Uchina ilikaribisha watoto wachanga milioni 18.83. Wakati huo filamu ya hali ya juu ya Bleach Kate ilisababisha hisia nchini China katika hospitali za kibinafsi ambazo zinahusiana na uzazi na tasnia ambazo zinahusiana na uzazi na masuala ya kijamii ziliongezeka, lakini kinyume cha matarajio, gawio ambalo lililetwa na sera ya watoto wengi anasema kwamba imetoweka hatua kwa hatua katika miaka michache tu, kwa mujibu ya takwimu za Ofisi ya Taifa ya Takwimu ya Uchina. Mwaka wa 2021 idadi ya watoto ambao walizaliwa nchini China ilikuwa ni milioni 10.62 mwaka wa 2022, na idadi hii ilikuwa ni milioni 9.56 mwaka wa 2023, huku idadi ya waliozaliwa ikipungua hadi milioni 9.02. Katika miaka miwili iliyopita, kiwango cha ukuaji wa watu kimekuwa hasi. Kama kituo cha kwanza cha kukaribisha watoto wachanga, sekta ya uzazi ni mahali pa kwanza pa kuhisi mabadiliko katika muundo wa idadi ya watu na ya kwanza kubeba athari za mabadiliko katika muundo wa idadi ya watu. Kulingana na ripoti za umma katika vyombo vya habari vya China, mwaka wa 2023 pekee, hospitali nyingi katika maeneo mengi ya nchini China ziliunganisha au kutunga moja kwa moja idara zao za uzazi chini ya hali mbaya. Madaktari wengi walitoa hadharani barua za wito wa kuondolewa kwa sekta ya uzazi. Tukitoka China twende tukaangalia taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba hakuna shindikizo kwamba Trump atampa Netanyahu kila atakachokitaka. Wanasema kizuizi cha kuelekea katika ubalozi mdogo wa Marekani mjini Jerusalem kinaitwa Jebabu, ambacho kimemaanisha kwamba ni kitu ambacho hakijawahi kunywa hapo awali. Wanasema Israeli ina hamu duru ya pili ya utawala wa Donald Trump. Nimefurahia sana, alisema Rafael Shoeli Labi ambaye anaishi katika jiji la kale la Jerusalem. Anaelewa lugha ya Mashariki ya Kati. Irani itafikiria mara mbili kuhusu kufanya lolote. Nadhani kama Kamala angechaguliwa kusingekuwa na hofu kubwa katika Mashariki ya Kati ya kuishambulia Marekani ama Israeli. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alikuwa ni mmoja wa watu wa kwanza kumpongeza rais mpya mteule wa Marekani. Hongera kwa ushindi thabiti katika historia, alituma ujumbe kwa kupitia mtandao wa X. Hapo awali Netanyahu alimuita Trump ni rafiki mkubwa zaidi Israeli na imewahi kuwa naye katika ikulu ya Marekani. Michael Owen, balozi wa zamani wa Israeli nchini Marekani, anasema kwamba tunapaswa kuwa na maono ya wazi kuhusu Donald Trump ni nani na anasimamia nini. Rais huyo wa zamani wa Marekani hapendi vita, anaziona kuwa ni hali. Trump ameitaka Israeli kumaliza vita huko Gaza haraka iwezekanavyo. Yeye pia ni shabiki mkubwa wa makazi ya Israeli katika Ukingo Magharibi ambao unakaliwa kimabavu, alisema Owen, na amepinga kwamba matakwa ya baadhi ya viongozi wa Israeli ya kujumuisha sehemu zake katika utawala wake.